Rudi sasa kwenye maisha ya kifamilia.
Ndio.
Hebu tujaribu kutuelezea familia za kina hawa jamii ya Watatoga zinakuwaje?
Ndio.
Baba, mama, watoto, masuala ya ndoa, masuala kama hayo, yaani mnaishi ishije nyinyi na mila zenu hasa na taratibu ni zipi?
Ehe. Ehe. Sawa. Sawa, nitakwambia hata kuishi yetu ambayo tuliishi mambo ya ndoa na nini. Sisi waman'gati Watatoga, sisi Watatoga, sisi hatuwage msichana mwanamke mmoja, unajua, lakini unaenda kuchumbia msichana, ukitorosha msichana watu, unaenda kesho, unaenda kwa wasasi wake, babaka anaenda kwa wasasi anaongea, alafu unaenda kulipia ng'ombe.
Aha.
Kuna ingine ambaye hujaenda hujaongea na binti, unaenda kwa baba yao na wasasi wake, unaongea na wasasi. Sasa wasasi akaanza kuamua kwamba huyu tutampa mwanamke. Sasa wewe unaenda kufanya kazi pale, unachunga ng'ombe, unapiga boma, na nasema ni bwana mtoto wetu, na msichana bado yuko hapa.
Sawa sawa.
Ikitorosha na mtu mwingine, babake na siku ambayo akija kumwambia babake anafuata, anakuja, wewe unakamata kwa nguvu unapeleka.
Aha.
Nakupa.
Okay.
Ni maisha yetu hiyo.
Kwa hiyo baada ya mkishachukuana sasa, maana yake hakuna kufunga ndoa rasmi, ni utaratibu tu ambao ndio tayari.
Ndoa yetu ukishafikisha nyumbani, unaanza kutengeneza harusi inaita nyangiza.
Aha.
Nyangiza.
Ndio.
Watu wote anakuja, kina mama wote wanacheza, vijana wanacheza siku hii, siku mbili, siku ya tatu wanawake na wasee ndio narundikana na kuna nani pombe ya gesuda, nyama nini, watu wanakula mpaka usiku, ndio naanza kupiga hii.
Ndio. Ah. Okay.
Naanza kupiga hii ndio hii tayari.
Kuhakikisha kwamba uko salama. Ah.
Siku ya tatu wazee na wakina mama hawatawanyiki, wanalala hapa hapa, wanasubiri nyie mnaingia ndani, nyiko wawili, na yeye hatoi ile ngozi hii ya maana baba anavaa, unaona, hatoi, analala naye.
Aha. Ah, ah. Ndio.
Unaenda kukuta pale ameshapakalia nani mafuta nini, naenda kukuta mikoa kama gunia mkaa, naanza kumpa ndama ng'ombe, naanza kutoa ile, kisha ile unampa tena ndama nyingine ya pili ya kufika huko, unaanza kununua sasa hii.
Mm. Aha. Aha. Sawa sawa.
Hii unaanza kununua na siku zote unatumia, lakini leo unaanza kununua.
Aha. Ah.
Unampa tena ndama tena, unatoa ndama ya kutoa ngozi, akatoa, unaanza kulala.
Sawa sawa. Ah. Ah.
Sasa unatoa ndama ya kupanua mguu.
Ndio. Aha. Kila mmoja unabidi utoe ndama na ah.
Ni ndama piga kazi.
Okay.
Ukishapiga moja tu unawahi kutoka. Kwa sababu akina mama na wanaangalia.
Ah. Wanasubiria. Aha.
Kama haujafanya hamtoki ndani mpaka kesho.
Ndio. Okay.
Hamtoki. Ni mbaya, naita majuu.
Aha.
Ikishaona wewe tayari mshaanza kila mtu anaanza kuimba, anajua kwamba kazi tayari uko.
Okay. Safi sana. Sasa nyinyi kabila lenu na of course makabila mengine yana mila na tamaduni za mambo ya jando, unyago, sijui.
Ndio.
Kabila lenu linayo mila hizi?
Jando hii lazima.
Nyinyi mnafanyaje?
I say wapande wa vijana anapeleka jando.
Mm. Ndio.
Siku kabila ambaye hajaanza kutairiwa wanakoroga magesuda, anaita watu mbalimbali, anaanza kucheza ngoma mpaka siku 8.
Mm. Aha.
Watu nakula hapa, wanachinja ng'ombe, basi siku ambayo vijana anaanza kutoa asubuhi.
Mm.
Siku ambayo imebakia siku 2 kutoa vijana nje.
Mm.
Sasa vijana hawa wanaanza kuficha mahali. Utaona analisha na mtu mmoja tu. Basi asubuhi siku ya kupeleka jando anaanza kunyolewa nywele.
Mm.
Saa 2 anapeleka jando. Ni porini, anamshaanza kupiga boma, anaanza kutairiwa pale.
Ah. Sawa. Ah.
Huko kwa msha piga ng'ombe imeshiba damu, anachanganya na maziwa, masafuria na masafuria kubwa kubwa.
Mm. Aha. Mm.
Ikishamalizwa kutairiwa, anapelekewa ile nani ile damu na maziwa kunywa.
Ndio. Aha.
Huko dume kubwa imeshaanguka.
Sawa sawa.
Huko ni wazee huko, ikishamaliza kazi huko wazee anaanza kuimba na kuja nyumbani, yoga masasa ogeta seto oga masasa ogeta seto, kujua kwamba tayari mshamaliza na hajatokea matatizo mbaya pale.
Ushamaliza. Okay, sawa sawa.
Ikitokea kama kuna mtu ambaye, kuna mtoto ambaye anatoa damu sana, hawezi kuimba hivyo, ananyamaza kwanza, anasubiri.
Mm.
Na hawa nyumbani kina mama anaanza kufunga hewa kwamba hao bwana ni nini?
Kuna tatizo.
Kuna tatizo limetokea.
Aha. Sawa sawa.
Lakini kisha chezo wakama sasa anajua kwamba fresh.
Unajua safi. Na huwa wanafundishwa nini vijana hawa huko? Hakuna mafunzo yoyote wanayopata?
Pale kwenye jando.
Eh.
Pale ikishamaliza tu siku hiyo si anakunywa ile supu yao na hii damu kwanza, damu baadaye supu, anakaa pale siku hii.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Siku ya tatu naanza kufundisha namna ya kwenda kuinda, namna ya kwenda kuiba, namna ya kwenda kufanya hey.
Aha. Eh. Kuiba nini?
Kuiba ng'ombe.
Aha.
Kwani sisi hela tunaibaga? Hela hatujui.
Kwa hiyo nyinyi waizi.
Ni ng'ombe. Ni ya ng'ombe. Woo, ya, ni halali.
Wafugaji wengine wakae mbali na nyinyi.
Tunaibana, tunajuana hapa
Hata wenyewe kwa wenyewe mnaibiana.
kabisa.
Aha.
Oh, kwa ng'ombe. Kwa ng'ombe acha tu.
Okay.
Lakini hela kwa mna kitu. Haijui. Wewe sema vijana siku hizi naanza kujua jua hela, lakini zamani sisi hela tu, mimi mpaka nikaoa mke kwanza sijajua hela maana yake.
Aha.
Hata baba hawezi kunituma mnadani. Sijui. Ni baba tunaenda mnadani.
Sawa sawa.
Sijui.
Na kwa kawaida mnaruhusiwa kuoa wake wangapi?
Hata 10.
Aha.
Hata 10. Sisi mimi sasa hivi nilioa mpaka 3, lakini mmoja akawa para mbele anakimbia kimbia, lakini wawili sasa wako nyumbani.
Una mpango wa kuongeza tena?
Tena sana tena msichana sitaki kongoro.
Bado Kwa nini? Bado una nguvu?
Haja tena sana. Tena sana.
Na je, kwa upande wa wasichana nao wana taratibu zozote ambazo inabidi wafuatilie wanapofikisha labda umri wa kuvunja ungo au
Msichana, unajua msichana kwa upande wa kwetu kwa Kimang'ati, msichana kishafika umri wa miaka 15 lazima kama hana mtu mchumba yake, lazima baba atakuwa ameshajiandaa atafute mtu wake ampe msichana asikae. Sisi tunaogopa msichana asae nyumbani. Ni mbaya.
Sawa sawa.
Anaharibaga nyumba. Msichana tunampa kabila. Wewe sema sasa hivi anza hivi mashule anza kusumbua sisi, lakini zamani ni mbaya.
Ndio.
Msichana kae nyumbani hapana hapana.